Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya katika wilaya yenu ya Kinondoni. Jana tulikagua madarasa, mmefanya vizuri sana. Tulikuwa wote katika kuangalia kero ya barabara Makongo na tumeishughulikia vizuri, na leo tena niko hapa kwenu kwa ajili ya shughuli hii. Lakini lingine ambalo sitaki kusahau ni namna ambavyo mmesimamia vizuri zoezi la kuwapanga wamachinga na jambo kubwa la usafi linaloendelea. Wote tumeshuhudia, mimi nimekulia huku Kawe, lakini nililoliona pale Mwenge stendi ya zamani, namna mlivyoweka utaratibu na mnavyoenda kupendezesha mandhari ile, nawapongeza sana. Na katika hili wananchi wote ni waombe tujumuike pamoja katika kupendezesha Dar es Salaam, na ili kupendezesha unaanza kwa kusafisha na kupendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Leo nimekuja katika jambo ambalo nilipowaapisha wakuu wa wilaya niliwaambia mojawapo ya mambo wanaotaka kusimamia ni kusikiliza kero za wananchi, na usikilizaji wa kero za wananchi niliuzindua mwenyewe kwa kupita katika majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, na katika majimbo hayo 10 nilipita, nilipata kero 927. Lakini katika kero nyingi unakutana na swala la migogoro ya ardhi na mirathi. Kwa kitendo cha leo ni kwamba wilaya ya Kinondoni mmekwenda kutekeleza kwa vitendo, tena katika kiwango cha juu cha kuja na kitu kinaitwa One Stop Jawabu. One Stop Jawabu ambayo mnakutanisha taasisi mbalimbali ambazo zinawagusa wananchi, na wananchi hawa katika siku 7 ni kama vile watatatuliwa matatizo yao yote, kwa sababu hizo taasisi zitakuwepo hapa. Kwa hiyo mlichokifanya ni kama mimi ambavyo nilikuwa nazunguka na hizo taasisi kila maeneo, lakini nyie taasisi hizi ziko hapa zote, ni wananchi wenyewe kuitikia wito wa kwenda kuja hapa kuhudumiwa. Kule tulienda, unauliza hivi NIDA wapo? Sasa jibu lipo hapa, NIDA wapo. Kule tuna matatizo na mkandarasi, OSHA wapo? Jibu lipo, OSHA wapo hapa. Kwa hiyo sitarajii katika wilaya ya Kinondoni wananchi mkakosa fursa hii adimu ambayo mkuu wa wilaya na viongozi wenzake katika manispaa wametengeneza utaratibu huu mzuri. Jitokezeni kwa wingi muweze kupata huduma na kutatuliwa kero zenu. Na kwa hili ambalo mmelifanya Kinondoni, mualike na wilaya zingine waje wajifunze ili ifanyike maeneo yote. Tukisikia Temeke wamekutana kama hivi, Ubungo wamekutana kama hivi, Ilala wamekutana kama hivi, basi wananchi hawa watapata huduma hizo. Lakini pia tutakuwa sasa tumetekeleza vizuri na kwa kiwango cha hali ya juu kushughulika na matatizo ya wananchi. Na kwa kweli kwa njia hii yale mabango yanayosubiri viongozi basi wananchi wayatake wenyewe.
Yaani usimamishe msafara useme mimi sisi tunafanya kazi sehemu fulani wilaya ya Kinondoni tuna madai, kwa nini hujaja hapa? Mkuu wa mkoa nimepita kote na mkuu wa wilaya akajiongeza, mimi na matatizo vitambulisho vya NIDA hapa wapo, sijui RITA hapa wapo, sijui nani, wote wako hapa. Basi tumieni hii nafasi mtupunguzie mabango. Tunaomba ushirikiano wenu, tumieni siku 7 hizi msikilizwe kero zenu. Taasisi zote ziko hapa, angalau na sisi tuone kwamba bwana, jambo tulilolifanya ni jema sana. Kwa hiyo niwaombe na wakuu wa wilaya wengine wafanye kama walivyofanya wilaya ya Kinondoni. Jambo la pili ambalo nimekuja nalo, niliposikia kwamba hii one stop jawabu inaendana na kutoa mikopo ya wajasiriamali. Akina mama oye! Vijana oye! Walemavu oye! Nimeweka sauti kutokana na ukubwa wa vikundi vyenu. Maana nimeambiwa katika vikundi 399 hivyo vya wanawake wako wengi 318, ndio maana akina mama oye. Ehe. Vijana wako vikundi 68, vijana oye. Na walemavu wako vikundi 13. Kwa dhati kabisa, na nilikuwa nateta na mstahiki Meya Songoro, manake ilionekana alikuwa anakusanya nguvu. Yaani amepiga moja kwa moja pigo kubwa, amepiga wilaya zingine tunasema kawapiga kwa kitu kizito. Maana wiki iliyopita nilikuwa Ilala na wao walitoa hundi ya bilioni 2, lakini hapa mmepiga bilioni 2.5. Hongereni sana. Fedha hizi ni nia nzuri ya serikali katika kupambana na umaskini, kuwawezesha watu wetu. Na hii ndio dhamira nzuri ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake. Ametuagiza wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mamea wote kuhakikisha fedha hizo 10% zinatoka kwa mujibu wa sheria. Na leo Kinondoni nawapongeza kwa dhati kwa kutoa fedha hizi zote kwenda kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kinondoni. Ni fedha nyingi. Kina mama wanapata bilioni 1.2, vijana wanapata bilioni 1 na walemavu wanapata milioni 204. Fedha hizi zote zinakwenda kuwasaidia wananchi wetu katika kupambana na umaskini. Nilipokuwa Ilala nilisikia ushuhuda wa vikundi vilivyoanza na laki sijui saba, milioni 3 mpaka wamefika milioni 80 wanatengeneza kiwanda. Niliwaona watu walianza na mikopo midogo wamenunua daladala. Nimewaona walemavu walianza na mikopo midogo wamenunua bajaji 1, 2, 3 nyingi. Ni kutokana na fedha hizi. Kwa hiyo niwashukuru, niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, maamuzi mazuri na halmashauri zingine zote. Sasa nimeanza na Ilala, nimekuja Kinondoni, sasa nasubiri kualikwa halmashauri nyingine ambayo nayo itatoa mikopo hadharani ili wananchi wetu waamini kwamba serikali yetu imekusudia. Na maelekezo ni kwamba ni bora tutoe fedha kwa vikundi vichache, lakini ziwe na matokeo chanya. Maana unapotoa Unaambia watu 10, 50,000, maana yake wakitoka hapo kila mmoja shilingi ngapi? 5,000 5,000, mwingine 10,000 10,000, wataenda kufanya nini? Hata mradi wa kupika mandazi utakuwa na matatizo tu, mandazi yasipoisha siku hiyo ni kazi. Kwa hiyo ni mtaji mdogo. Kwa hiyo tunaendelea tutoe fedha kwa vikundi, lakini viwe na matokeo chanya, kama vikundi vingine ambavyo wameanzisha viwanda vidogo vidogo, wanaongeza thamani, wanakuta wameajiri hata watu na kutoa ajira wa kuwasaidia kazi katika vikundi hivi. Naamini hata Kinondoni mtaendelea kufanya hivyo. Lakini utoaji huu wa mikopo unapitia katika benki zetu. Niwapongeze sana mabenki ambao mko hapa, naona bango la NMB, nawapongeza sana. Naona CRDB, wote nawapongeza sana, kwa sababu kupitia mabenki haya ndiko ambako tutaendelea kupata fursa zingine. Tutumie mabenki yetu vizuri, na wenyewe wakiona kwamba tunafanya biashara vizuri, basi tunao uwezo wa kukopesheka. Kwa hiyo wadau wetu mabenki yote niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, na muendelee kuvilea vikundi hivi, na vinapotaka kupata mikopo basi mje na product ambazo ni nafuu na zinawagusa watu wetu wa hali ya chini. Nirudi kwenu, tukikopa turejeshe.